Vigao, aqsamul ghusli, vigao vya suala zima la ukogaji. Shekhe anatuambia walghuslu qismani, majosho yamegawika sehemu mbili. Ghuslun mafrudhun, liko josho ni lazima mtu akoge. Wa ghuslun mamdubun, na kuna josho kukoga mtu ni sunna. Kwa hivyo haya ndiyo majosho ambayo kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shekhe anataka atusomeshe. Mimi na wewe tuhudhurie katika darasa la shekhe ili tupate faida kwa kuhudhuria kwetu katika darasa lake, iwe sababu ya Mwenyezi Mungu kutupa ilmu na kuweza kuifanyia kazi ili tufaidike katika dunia na akhera tunakokwenda. Shekhe anatuambia walghuslu qismani, kukoga kumegawika katika sehemu mbili. Kuna ghuslu mafurudhun, kuna ukogaji uliowajibishwa na sheria, wa ghuslu mamdubun, na uko ukogaji huo umesuniwa. Awalan, tunaanza na aina ya kwanza ya ukogaji, alghuslul mafrudhu, ukogaji uliowajibishwa, ukogaji wa lazima mtu akoge. Anasema shekhe, wa huwa alladhi, ukogaji huu ni ule ukogaji ambao la tasihu alibadatu, haiswihi ibada, almuftaqiratu, ibada inayohitajia ila tuhurin, ibada inayohitajia tahara, bidunihi, bila ya huko kukoga. Kama kuna josho ambalo kuna ibada haiwezi kuswihi, haiwezi kukubalika mpaka mfanyaji wa ibada hiyo awe na tahara ya kutwaharika na janaba, ukogaji huo unakuwa ni ukogaji wa wajibu, ni lazima mtu akoge. Tayib, idha wujidati asbabuhu, atawajibika kukoga pale zitakapopatikana asbabul ghusuli. Kwa hivyo aina ya kwanza ya josho huwa alladhi, ni josho ambalo la tasihu alibadatu, haiswihi ibada, almuftaqiratu, ibada inayohitajia ila tuhurin, inayohitaji tahara, bidunihi, bila ya hilo josho. Idha wujidati asbabuhu, pale zitakapopatikana asbabul ghusuli. Tayib, shekhe anaendelea, asbabuhu, sababu za kuwajibikiwa mtu kukoga. Aljanabatu, janaba, walhaidhu, hedhi, walwiladatu, kuzaa, walmautu, na kufa. Ama janaba atazieleza sababu za mtu kuwa na janaba. Haidhi atakuja kutueleza sababu za mtu kuwa na haidhi. Wilada atakuja kutueleza sababu za mtu kuwa na wilada. Walmautu, na sababu ya nne ni mtu kufa. Lakini haya mambo matatu yanamuwajibikia mtu kufanya mwenyewe, ili jambo moja linawawajibikia walio hai kumfanyia huyo aliyekufa.
Sheria yetu ya Kiislamu inatuambia anapokufa mmoja wetu ni wajibu kwa walio hai kumfanyia mambo manne. Jambo la kwanza, ghusluhu. Kabla ya kukoshwa hawezi kuswihi kuswaliwa, ni lazima akoshwe. Kwa hivyo maiti yoyote yule ambaye atakuwa hakukoshwa hawezi kuswaliwa. Hii ni sababu ya kwanza, almautu. Sababu hii mtu akifikwa nayo ni lazima aoshwe, ni wajibu. Kama tulivyosema, kuna mambo manne mtu aliyokufa, sisi tulio hai tuna wajibu tumfanyie. Jambo la kwanza alghuslu. Jambo la pili atakfinu, kumtia katika sanda. Jambo la tatu as-salatu alaihi, kumswalia. Jambo la nne addafnu, kumzika. Mambo manne haya ni fardhun ala tariqi alkifaya, iko katika ufardhi wa kutoshelezana. Kwa hivyo kila Muislamu haya mambo manne kwanza ayajue, anawajibika kufanyiwa Muislamu yoyote. Lakini inapotokea huyo Muislamu amefariki, kila mmoja wetu aweze kuyasimamia mambo manne haya. Suala la kukosha maiti, pamoja na kwamba ni fardhi kifaya, lakini inapendeza kila Muislamu awe anajua kumkosha maiti, na hasa anapofiwa mtu na baba yake, kaka yake, ndugu yake, ilivyo vyema hasa yeye mwenyewe akamsitiri mzazi wake. Sio mashehe wapo hapo meli nne, kwa hivyo tutakwenda kuwachukua waje kumkosha mzee, wala sio fahari wala humpendi mzazi wako. Mzazi wako anapoondoka katika dunia, nenda ukamkoshe wewe mwenyewe. Hata Bwana Mtume alipokufa, sote tunajua kwamba alikuwa na maswahaba wengi, tena maswahaba wapenzi, akina Abu Bakar, akina Omar, akina Uthman, ambao hao wako katika daraja ya juu, akina Abdurrahman ibn Aufi, akina Abu Dardai na wengine. Lakini waliomkosha Bwana Mtume ni familia yake. Pamoja na kwamba Mtume ni wa watu wote, lakini kuna wenyewe wenye nasabu naye, Sayyidina Ali ibn Abbasi na ndugu zao. Umefahamu? Tayib, asbabuhu, asbabu ghusli aljanabatu walhaidhu walwiladatu walmautu. Namba moja, aljanaba. Maanaha, maana yake aljanabatu fil asli, maanaha, maana ya neno hili janaba, maana yake albuudu, ni umbali. Albuudu ni umbali, ndiyo maana ya kilugha ya neno janaba. Sawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kulithibitisha hili la kilugha ameleta katika Suratul Qasasi, anasema mama alipomtuma yule dada yake Musa kulifuatilia lile kisanduku kilichokuwa kimembeba Musa, fabasurat, mama yule akawa analiangalia bihi, kuliangalia lile sanduku au kumuangalia Musa ambaye yumo ndani ya lile sanduku. Anjunubin, alikuwa akimwangalia kwa mbali bila ya watu wengine kufahamu kwamba huyu analifuatilia lile sanduku. Shafahamu eh? Alikuwa usalama hapo eh? Au sio? Kwa hivyo tukisema sie ndo wenye usalama Waislamu itakuwa kosa.
Tumefahamiana. Fabasurat, dada wa Musa akawa analiangalia bihi lile sanduku ambalo ndani yake yuko Musa, kilichotengenezwa kama kijahazi, au akimuangalia Musa anjunubin, kwa mbali lile jahazi la Musa linatembea katika mto Nile, yeye anapita huku mchikavu ili apate kuhakikisha hili sanduku limeingia katika nyumba gani. Sawa. Ai ambuudin, alikuwa akiliangalia kwa mbali. Watutlaqul janabatu, vile vile huachiliwa neno hili janaba ala almanii, huachiliwa neno janaba ikakusudiwa manii almutadafiqi, manii inayotoka kwa mchupo, kama tutlaku ala aljimai, wakati mwingine janaba huwa inakusudiwa kuingilia. Tumekwenda pamoja. Wa alaihi faljunubu huwa ghairu tahiri, wa alaihi faljunubu huwa ghairu tahir min inzalin au jima'in, wa summiya bidhalika li'annahu biljanabati ba'uda an adai salati madama ala hadhihi alhala. Tayib, wa alaihi, na juu lake, faljunubu, basi janaba, huwa ghairu tahirin, huwa ghairu tahirin. Faljunubu, mwenye janaba, huwa ghairu tahirin, ni yule mtu aliyekosa tahara, huyo ndiyo anaitwa mwenye janaba. Min inzalin, amepata janaba kwa sababu ya kuteremsha mbegu, au jimain, au kwa sababu ya kuingilia. Janaba linapatikana kwa hizo sababu mbili kuu. Sababu ya kwanza inzali. Hii inzali sio lazima mpaka aingilie. Yeye alimuangalia mwanamke, yeye alimtamani mwanamke, akamuhisi mwanamke, ikawa pale pale amejishtukia yuko katika hali nyingine, akaona kama kwamba ameshusha mbegu, huyo mtu tayari anakuwa na janaba. Au amelala akaota anaingilia, akatokwa na manii, na huyo naye huwa yuko katika janaba. Au aliingilia lakini hakutokwa na janaba, kwa kile kitendo cha kuingilia tayari huyo mtu ameshakuwa na janaba. Huwa anapatikana watu wanakuwa na mtihani huo, anaweza akaingilia hata saa nzima, lakini asifanye inzali. Inakuwa sehemu ya maradhi pia hayo, kwa sababu kupona au uzima au mwisho wa safari ya jimai ni huo mzigo huo umekabidhiwa mahala panapostahiki. Ndio huyo anayekusafirisha, na yeye huona mzigo kaupokea vema, na wewe uliotua mzigo unajiona umeutua mzigo vema. Lakini Mtume anatufundisha tunapokuwa safarini, safari hiyo ya watu wawili, mmoja ikawa nyumba yake iko karibu sana, meli 5 anakuwa kashafika, kajitahidi njia ya kwenda ijitimai. Mtume anatuelekeza kwa kuwa yule mwenzetu anakwenda njia ya fuoni uwandani, wewe ukifika njia ya ijitimai usiseme bwana mie nishafika bwana, we nenda mwenyewe peke yako. Hapana, usafiri naye kumsindikiza mpaka uhakikishe na yeye kafika njia ya fuoni uwandani, alafu tena umwambie si ushafika? Nishafika, basi mie narudi. Ushafahamu eh?
Usije ukamuacha yeye hajafika safari yake, alafu unaambia bo, na wewe uchoki, mimi nishachoka bwana. Mtume katukataza isiwe hivyo. Tumefahamiana na wenzetu, kama hajafika safari anaumia. Jamani, tunayasema hayo kwa sababu ya kusoma, si ndio? Tutasameheana kipengele hicho. Tayib, wasumia bidhalika, ndipo imeitwa janaba, liannahu bil janabati, kwa sababu yule mwenye kutoka janaba, kwa kutoka janaba, bauda, anakuwa yuko mbali, an adai salati, anakuwa yuko mbali, haruhusiwi kutekeleza swala, maadama ala hadhihi lhala, muda wa kuwa kwamba yeye yuko katika hali ya janaba. Kwa hivyo imeitwa janaba kwa mnasaba huo, mwenye kuwa nayo anakuwa yuko mbali, hawezi kutekeleza ibada ya swala. Na kwa sehemu kubwa, pamoja na kwamba majumbani watu wanasema wanakoga, lakini walio wengi wanajimwagia maji kupunguza jasho, lakini josho la janaba linakuwa bado wameondoka nalo, pamoja na kwamba wamejimwagia maji. Tunakwenda eh? Waljunubu lafdhun yastawi fihi almudhakkaru walmuannathu, na janaba hili ni tamko, yastawi fihi, wanalingana katika tamko hili, almudhakkar, wanalingana mwanamume, walmuannath, na mwanamke, walmufradu, na mmoja anaitwa mujnib, waljamu, na wengi wanaitwa hivyo hivyo mujnib. Sawa. Fayuqalu lilmudhakkar, husemwa kwa mwanamume junubun, wayuqalu lilmuannathi, husemwa kuambiwa mwanamke junubun, wayuqalu lilwahidi, husemwa kuambiwa mmoja junubun, wayuqalu liljam'i, husemwa kuambiwa wengi junubun. Kwa hivyo neno hili ni shamil, linakusanya mudhakkar, linakusanya muannath, linakusanya mufrad, linakusanya na jamu, wote ni junubun. Asbabuha, sababu za mtu kupata hilo janaba, ziko sababu. Walil janabati sababani, janaba ina sababu mbili. Sababu mbili ndiyo zinamfanya mtu kuwa katika janaba. Al-awwalu, sababu ya kwanza, nuzulul manii, kuteremka mbegu, minarrajuli, kutoka kwa mwanamume, au imraati, au kutoka kwa mwanamke, biayi sababi minal asbabi, kwa sababu yoyote miongoni mwa sababu za kutoka mbegu, hata kama itakuwa sio njia ya halali. Ikiwa mtu ametoa manii kwa njia isiyokuwa ya halali, bado huyo mtu atawajibika kukoga. Tendo lake la kujitoa manii, pengine wanasema ile mister sijui master nini, akifanya hivyo atakuwa amepata dhambi nyingi, lakini bado atakuwa kashapata janaba na atawajibika kukoga. Sawa. Tayib, minal asbabi sawaun kana nuzuluhu, sawasawa ilikuwa kuteremka kwa hiyo janaba, bisababi ihtilamin, kwa sababu mtu ameota, au mulaabatin, au kwa sababu ya mchezeano, au mtu kajichezea mwenyewe, au kamkabidhi mtu dhamana yake akamchezea mpaka akafanya inzali, kwa kutoka manii tayari amewajibika kukoga. Au nadharin, au mtu kapita kitu ambacho Hajapatapo kukiona katika mtazamo wake, akavuta hisia mpaka mwisho wa hisia, akapata intishar. Intishari, akajiona mzigo umeshuka bila ya kukusudia, basi pia huyu atawajibika kukoga. Au fikrin, au kakatu akamfikiri mama watoto wake, akafikiri namna anapompa burudani na raha mpaka ikaja intishar. Maana bila ya intishar haiwezi kupatikana nuzulul manii. Sawa eh? Hizo ni sababu ya kufika katika janaba la kutokwa na mbegu. An Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat, hadithi ikitokana na Ummu Salama anasema, jaati Ummu Sulaimi, alikuja mama wa Sulaimi, ila Rasulillahi, alikuja kwa Bwana Mtume. Faqalat, huyo mama akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yastahi minal haqi, haoni haya katika kuelezea haki yoyote, hata kama kibinadamu inaweza ikaonekana kulielezea lile jambo ni gumu kidogo, lakini Mwenyezi Mungu maadamu ni haki analieleza ili watu wafahamu. Sawa, atalieleza kwa njia za kinaya, kwa njia za istiara, mpaka watu waelewe Allah tabaraka wa taala amekusudia nini. Kwa hivyo Allah haoni tabu katika hilo eh? Fahal ala almar'ati, suala lake anauliza, fahal ala almar'ati, je, ni wajibu kwa mwanamke ghuslun, kukoga, idha ihtalamat, kama huyu mwanamke ataota. Mwanamke na yeye akiota anaingiliwa, anawajibikiwa kukoga. Faqala Rasulullahi sallama, Mtume akamjibu Ummu Sulaimi, naam, anawajibika akoge, idha ra'atil maa, kwa sharti ya kwamba alihisi wakati anaota kwamba kaingiliwa na yeye kafanya inzali. Kule kuhisi imefanya inzali tayari kuna muwajibishia kukoga, kwa sababu inzali ya mwanamke tofauti na ya mwanamume. Mwanamume ikitoka inakuwa iko dhahir, mwanamke yeye inapotea huko huko. Kwa hivyo huko katika ndoto yake alipoota anaingiliwa, akaota kwamba amefanya hiyo inzali, akiamka atawajibika aende akakoge. Wakati mwingine hili majumbani mwetu limo, lakini tulionao hawajui kwamba na yeye akiota akaota inzali anawajibika kukoga. Basi ujumbe huu insha Allah kupitia vyombo hivi uwafikie walio wengi mbali na sisi, kwamba wanawake wanapolala wakaota wanafanya tendo la ndoa, alafu akahisi kwamba amefanya inzali, anawajibika kukoga kwa sababu kashakuwa mujinib. Tunafahamiana. Hadithi rawahu al-Bukhari 278 na Imam Muslim 313. Neno ihtalamat ay ra'at fi naumiha annaha tujamau, aliota katika ulalaji wake kwamba anaingiliwa. Tayib, warawa Abu Dauda, riwaya nyingine ya Imamu Abu Daud hadithi ya 236 wa ghairuhu, na wana wazuoni wengine, an Aishata radhiyallahu anha qalat suila Rasulullah, aliulizwa Bwana Mtume ani rajuli, kuhusu hukumu ya mtu yajidu lbalala, Anayeona umaji umaji na urovurovu, wala yadhkuru ihtilaman, lakini hakumbuki kwamba yeye aliota, lakini akiangalia suruali yake aliyolalia au shuka yake aliyolalia anaikuta imajimaji. Faqala, Mtume akasema, mtu kama huyo yaghtasilu. Kule kuto kuhisi kwamba aliota hakumaanishi kwamba hii isiwe manii, na aghalabia manii inatofautiana rangi yake, harufu yake na harufu ya vitu vingine. Atakoga. Wa anirrajuli yara, na mtu ambaye anaona anna ankadihitalama, kwamba ameota, lakini wala yajidu lbalala, wala haoni umaji umaji. Faghala, Mtume akamjibu la ghusla alaihi. Kuna mtu yeye kaota kabisa anaingilia, lakini alipoamka hakukuta umaji umaji, huyu hana wajibu wa kukoga. Yule mwingine hakuota, lakini alipoamka aja kajikuta yumaji, huyu anawajibika kukoga. Tumefahamiana? Tayib. Faqalat Ummu Sulaimi, ndipo akasema Mama Sulaimi ambaye ni muulizaji wa suala, almar'atu tara dhalika, kwani mwanamke, almar'atu tara dhalika alaiha ghuslun, mwanamke naye huona hivyo, je, na yeye anawajibika akoge? Faqala naam, annisau, kwa sababu wanawake shaqaiqur rijali, ni wenza wa wanaume, yale yanayowapasa wanaume na wanawake kadhalika. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo wakoge. Aina dhairuhum, wanawake ni mfano wa wanaume, fil khalqi, katika maumbile, wa tabi'i, na katika tabia. Fakaannahunna, kama kwamba hao wanawake shukukina, au ndio shukukina mina rijali, kama kwamba wao wenyewe wamepasuliwa au wametolewa kutoka kwa wanaume. Kwa hivyo ni kitu kimoja, wanawake na wanaume mambo yao yanakwenda sambamba. Athani, sababu ya pili, hiyo ya kwanza nuzulul manii Taib, iwe kaingilia iwe ya kuingilia. Nuzulul sababu ya pili aljimau, kuingilia. Kama mtu kaingilia anawajibika kukoga, walau min ghairi nuzulil manii, hata kama hakuteremsha manii, kwa tendo lake la kuingilia huyo mtu anawajibika kukoga. Na ukirudi katika kitabu cha babu, ili mtu ahesabiwe ameingilia, ilajul hashafati, ni kuzamisha ile sehemu ya mbele ambayo aghalabia ndiyo tunafanya khitani. Sehemu ile ya mbele ikiingia katika sehemu ya siri, iwe ya mwanamke iwe ya mwanamume, sehemu yake ya nyuma, iwe ya mnyama, iwe ya kuku, iwe ya yoyote yule ambaye ataamua mtu kufanya balaa lake, kwa kufanya hilo balaa, kwa kuzamisha kichwa cha dhakari, yeye anawajibika kukoga. Wenyewe wanasema haijalishi amemuingilia mwanamke au alimkamata kuku au alimkamata mbuzi au alimkamata bata au ng'ombe, ijapokuwa hao wote ni haramu kuwaingilia Au alimuingilia mwanamume mwenzake, wote hao ni haramu kuingilia Lakini yeye tayari ameshapata janaba, na aliyoingiliwa akiwa mwanadamu tayari amepata janaba. Tumefahamiana? Tayib.
Rawa al-Bukhari ndipo wa Muslim an Abi Hurairata radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala idha jalasa, mwanamume atakapokaa, baina shuabiha al-arba'i, baina ya pande zake mwanamke nne, mwanamume akaa hapo kati, thumma jahadaha, kisha kidogo akampa kazi yule mwanamke ambaye yeye amekaa baina ya pande zake nne, huyo mwanamume huyo, tumefahamiana. Faqad wajaba alaihi alghuslu, sio kukaa tu, thumma jahadaha, hilo neno akamuwajibisha akampa kazi, wajaba alaihi alghuslu. Mafumbo hayo na kinaya hishma ya Bwana Mtume. Wa fi riwayati Muslimin wa in lam yunzil, hata kama hakushusha mbegu, maadamu ameshakaa hapo na akafanya hiyo ijihad, tayari anawajibika kukoga huyu aliyoingilia na yule aliyoingiliwa. Neno shu'ubiha au sha'abiha jamu shu'batin wa hiya alqit'atu minashai'i, kipande cha kitu. Walmuradu, na makusudio huna hapa, fakhdha almar'ati, ni mapaja mawili ya mwanamke, wasaqaha, na miundi yake ya miguu, itakuwa tayari minne hiyo. Neno jahadaha kaddaha biharakatihi, akampa utumishi kwa harakati zake yule mume. Hilo neno litakuwa maarufu, sote limefahamika. Mshafahamu. Hapa amekwenda Bwana Mtume katika ile miondoko ya aghalabia, Ndio amepita huko, lakini kuna miondoko sio hiyo tu shekhe, ushafahamu. Hata kama unataka kuja meli nne, japo unatoka mjini Bwana Abdallah Musa, sio lazima upite barabara hiyo, siku ingine unapitia Nyarugusu, ili mradi unakuja hapa hapa. Uongo bwana. Faatu harthakum anna shi'tum, kama munakwenda shambani mwenu isiwe tena kila siku vile vile, badilisha mikao. Ushafahamu? Uonekane mbunifu eti utapata heshima. Kwa hivyo hivyo kila siku jeneza. Tayib. Wa fi riwayatin inda Muslimin, riwaya nyingine iliyokuja kwa Imam Muslim hadithi ya 349 an Aisha radhiyallahu anha, Mtume anasema wa massal khitanu lkhitana, na kugusa khitani ya mwanamume na kugusa khitani ya mwanamke, faqad wajaba alghuslu, imewajibika pia kukoga. Ay ala rajuli wal mar'ati lishtirakihima, kwa kushirikiana wote wawili, fi sababi, katika lile linalosababisha kukoga. Neno masa si kwa maana ya masa kugusa, Maana ya masa kuingia. Khitan, hata wanawake ni sunna na wao kufanya khitan, ila kwa sasa hivi hilo jambo halifanywi, lakini huko nyuma ilikuwa inafanywa hivyo. Kulikuwa kuna kitu wenyewe wanakifanya, wanafanya hiyo ndiyo khitani yao, sawa. Ndio maana Mtume akatumia neno hilo. Wal khitanu maudhi'ul khatni, ni mahala pa kukhitani. Wa huwa inda sabii, kwa mtoto mdogo sehemu hiyo, aljildatu llati, ni ile ngozi ambayo tughatti raasa dhakari, Inayofunika sehemu ya kichwa cha dhakari, sawa, ndio khitani hapo. Walmuradu bibumasata khitanaini, makusudio ya ule mgusano wa khitani mbili, makusudio yake nini? Tahadhihima, sawa, huyo amemuelekea huyu na huyu kamuelekea huyu. Wa huwa kinayatun anil jimai, anakusudia Mwenyezi Mungu Mtume sallam kwamba anakusudia ni jimai. Lakini tunafundishwa heshima na adabu. Angalia, Mungu anatufundisha pale wale wanaodai mahari kwa wake zao waliokwisha kukaa, ushafahamu, alafu hamfanyii haki, anamdhulumu, akimwambia basi kama kwangu huji kulala zamu, huduma huleti, mie bora niache, mie sijui kuacha, ukitaka nikuache unirejeshee mahari yangu. Hii ni dhulma jamaa. Jamani, kuna moto wa bure watu wanaununua. Kuna watu watakwenda motoni kwa mambo ambayo hayana sababu ya msingi, yani anaununua mwenyewe moto. Mungu anauliza, wa kaifa taakhudhunaha, vipi mtachukua mahari yenu? Wakad afdha ba'dhukum ila ba'dhin, ili hali kila mmoja akasafiria chombo cha mwenzie, hamna hata hisani nyie. Wala tansau lfadila, Mungu anasema hata kama mnaachana msisahau kwamba ndio ulikuwa ukija na kuita hani, baby, dear, my love, mpenzi, ushafahamu, habibi, alikuwa anakuita haya yote, na wewe ukifika shingo unaangusha katika bega lake, ushafahamu, anakubeba mgongoni kukupeleka msalani kwenda kukoga. Basi kama umemchoka hivi, huwezi kusamehe shilingi 500,000 ulizotoa za mahari, ndio ukamdai mpaka mfikishane kwa kadhi? Hamuoni haya nyie? Hasa wakati mwingine mshazaa mitoto yenu mikubwa, leo kuna kesi ya baba na mama ya nini, wanadaiana talaka. Ebo, we huoni haya? Ndiyo ile agizo tunalopewa katika ndoa zetu, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin. Hili neno bima'rufin au tasrihin biihsan. Wakati mtu anapotaka mke, hata ukimwambia sharti ya mke huyu ukisha kuozeshwa hapa umbebe mwenyewe mgongoni mpaka nyumbani kwako, atasema nimekubali, lakini anakuwa na wazimu tu. Zile sharti zote, maneno yote ya hutuba yale anayaacha pale pale. Yeye cha msingi anachotaka ni ndoa. Ushafahamu eh? Tusiwafanyie hivyo dhulma hiyo, tutakuwa hatuna la kwenda kujibu mbele za Allah. Mtu ana mkewe anamtelekeza, hapiti na kesi, mke anadai huu mwezi wa 9 mume hajapita nyumbani kwake wala hajaleta huduma kwa huyo anayeitwa mkewe. Hivi hata we akili haikupi tu kwamba huyu mwanamke, alafu kitoto chenyewe kingali kibichi, mwalimu, sijui nikisifu hivyo ninakosea, kitoto chenyewe kingali kibichi, umefahamu? Miezi 9 umemtelekeza kwa sababu una mke mwingine bububu, huyu huku unamwachia nani? Ukishindwa kutoa huduma wewe, wakitokea wengine si watatoa huduma? Wewe unafikiri Mtume aliyosema mwanamke asiende safari inayozidi masaa 24 peke yake, wajua Mtume amekufahamisha nini hapo? Wewe unaweza ukampanganyia mke polo la nguo za baba la mama, ushafahamu, polo la huduma, ukamchukulia polo la mchele, sukari na nini, ushafahamu, anataka kwenda kwao, ukamkodia na keri au tiny house ile inaitwa mpeleke bandarini huyu, akachukuliwa ile mizigo yote akatiliwa ndani, alafu 500,000 hizi za matumizi utampelekea baba na mama. Akifika ndani ya meli baada ya masaa 2, akitokea mtu kakata chungwa, akimpa kipande tu, basi yule pale anamuona mwema kuliko wewe uliompa mizigo yote ile, kama hujui.
Umefahamu? Huo ni ukweli, sio kwamba ninakwambia utani, huo ni ukweli. Anaweza akazubaishwa kwa kipande cha chungwa. Kama hey, jamani, huyu kijana mwema hivyo jamani, hata anijui ninakotokea, lakini kanikabidhi kipande cha chungwa. Ana 500,000 umempa wewe, alafu ana mizigo ya 200,000. Ushafahamu, kashasahau zote hizo. Sasa wewe unamsahau mkeo miezi 9. Twenzetuni, je, tusifanye hivyo eh? Tayib, tunakwenda ma ya harumu biha eh? Yale yaliyo haramu kwa sababu ya kuwa mtu ana janaba. Wa yaharumu bil janabati al umuru taliya, ni haramu mtu anapokuwa na janaba kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, as-salatu fardhan au naflan, iwe swala ya fardhi au ya sunna. Liqaulihi ta'ala la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban, wala msiswali hali ya kuwa mna janaba, illa abiri sabilin, isipokuwa mpita njia ambaye amekosa maji, yeye atatayammam hata taghtasilu. Ndio yanapounga maneno eh? Yule mwenye janaba mpaka afanye nini? Akoge. Kama hakupata maji atayammam. Sawa. Akiwa mtu hakupata maji, ana janaba, ni msafiri, anatayammam na inakuwa tayari janaba imeshakwisha kuondoka. Tayib, tumefahamiana hapo eh? Suratu Nisa. Falmuradu bisalati huna, makusudio ya hili neno swala ambalo Mungu anasema la taqrabu salata, hili neno lenyewe msikaribie swala. Shekhe anatusaidia anatuambia falmuradu bisalati huna mawadhiuha, mule mwahala makuswalia. Kwa mfano mwenye janaba ni haramu kuingia msikitini. Sawa, mwenye janaba ni haramu kuingia msikitini licha ya ile swala yenyewe kuswali. Lianna aluyub, ndiyo alubura, kupita. Lianna alubura, kwa sababu kupita, la yakunu fi salati, hakui kwenye swala. Kupita kunakuwa mahala panaposwaliwa. Sawa eh? Tumefahamiana hapo. Wa huwa nahayun liljunubi, ni katazo la mwenye janaba ani salati, kutokana na swala, mimbabi aula. Ikiwa amekatazwa asipite mahala pa swala, kuzuiwa asiswali kabisa, mimbabi aula. Sawa. Sisi Qur'ani inatwambia waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma. Tumekatazwa tusiwambie mzee, mimi nishachoka bwana, ushafahamu. Sasa ikiwa umekatazwa kumwambia mzee nimechoka, je, kumpiga gumi? Ndio nilipokuwa nataka kufahamisha hapo eh? Kumpiga gumi itakuwaje? Lakini alikukatazwa hilo. Limekatazwa nini? Kumwambia ninachoka. Lakini kumpiga magumi, je, itafaa haifai? Eh? Watu wanasema inafaa. Haifai. Ikiwa hili dogo limekatazwa, manake kubwa kukatazwa mimbabi aula. Ikiwa tumekatazwa kupita msikitini kwa mwenye janaba kuingia, basi kuswali swala yenyewe mimbabi aula, kukatazwa kwake eh? Sawa jamani. Tayib. Tunaendelea.
Naam, warawa Muslim wa ghairuhu an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul. Abdallah ibn Umar anasema Mtume nimemsikia anasema, la tuqbalu salatun bighairi tuhurin, haikubaliwi swala ya mtu atakayeswali bila ya tahara. Wa huwa yashmulu, ili neno tuhur linakusanya taharata almuhdithi wa taharata almujnibi, tahara ya mtu aliyekosa udhu na tahara ya mtu aliye na janaba. Mtu aliyekuwa na udhu akiswali swala haiswihi, na mtu aliyekuwa na janaba swala akiswali haiswihi. Wala yadullu ala hurmati salati minhuma. Nimeruka. Wayadullu, naam, tayib. Wayadullu, na hadithi inatufahamisha ala hurmati salati, juu ya uharamu wa swala, minhuma, ikiwa mtu anayo mambo mawili haya, moja hana udhu, moja ana janaba. Mtu anaweza akawa na janaba, udhu akawa nao, sawa. Mtu anaweza akawa na janaba na udhu akawa nao, kinachompasa nini? Kwenda kukoga. Ikiwa hakujigusa huko bondeni, basi atakwenda kuswali kwa sababu udhu anao, sawa. Udhu hautenguki kwetu sisi kwa kutokwa na nini? Manii. Kama itakuwa manii ile imetoka kwa kukaa hivi, akawa amemwangalia mtu zikaja hisia, au zimetoka kwa kulala ulalaji wa mutamakini, sawa. Ehe, basi udhu wake utakuwa hautenguki, anachotakiwa kwenda kukoga. Tunakwenda sababu ya pili, almukthu fil masjidi, ni haramu kwa mwenye janaba kukaa msikitini, kukaa waljulusu fihi. Mukthu na julusu ina maana moja, hatakiwi mwenye janaba kukaa msikitini. Amma almururu faqatu min ghairi mukthin, ama kupita tu bila ya kukaa, wala taraddudin, wala kurudi na kwenda, fala ya harumu, si haramu. Wakati mwingine kuna dharura Unaweza ukapita kwenda upande wa pili, pengine msikiti, ili uende sehemu ya kukoga, ni lazima upite ndani ya msikiti, na wewe unataka ukakoge, si haramu kupita kwa dharura hiyo. Lakini mwenye janaba haruhusiwi kukaa msikitini. Sawa, nyumba ya taadhima. Waqala Rasulullahi sallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndipo hapo naam, amesema mtukufu, wala junuban illa abiri sabilin, haruhusiwi kupita kukaa mwenye janaba labda kwa kupita njia. Kwa kupita njia, ikiwa kuna dharura hiyo, hakuna ubaya. Ai la taqrabu salata wala mawdhi'a salati wa huwa almasjidu idha kuntum, takapokuwa junuba, illa qurba mururin wa uburi sabil, isipokuwa tu ukaribu wa nini? Mururin, kupita, wa uburi na maana moja kupita njia. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la uhillu almasjida lihaidhin, sihalalishi msikiti kuingia ndani yake mwanamke aliyo katika dharura zake, wala lijunubin, wala sihalalishi mwenye janaba kwenda kukaa msikitini. Wa huwa, na hadithi hii mahmulun ala almukthi kama alimta fil aya. Lakini hata mwanamke kama atakuwa amejihifadhi vizuri, anaruhusiwa kupita ikiwa kuna dharura, hali ya kuwa ana hedhi.
Kule katika kitabu cha babu tumesomeshwa hivyo eh? Labda in khafat talwithahu, kama atachelea kupita kwake anaweza akauchafua msikiti kwa najisi, hapo itakuwa haramu. Lakini kama kajistiri vizuri anaweza akapita. Sawa. Mtume sallama katika kipindi cha sikukuu tukija tukafika siku zaidi zile, Mtume alikuwa anapendelea kuswali nje ya msikiti eh? Madhumuni makubwa na wale walio katika dharura wahudhurie katika ule mkutano mkuu kule katika ile hadithi, ili na wale akina mama wenye dharura waje kuhudhuria na kushuhudia dua ya pamoja. Kwa hivyo walikuwa wanakuja na wale wenye dharura za hedhi, lakini ukifika wakati wa kuswali wao wanajitenga, wanaswali wale wanaofaa kuswali, lakini wanakuja kusikiliza hutuba ya Bwana Mtume ina maagizo gani baada ya kukamilisha kwa funga ya Ramadhani au baada ya kukamilisha ibada ya hija. Tumefahamiana. Uislamu unawapenda sana wanawake sana kabisa, umewasimamia, umewatetea, umewapigania. Yani katika watu walipaswa waupende sana Uislamu ni wanawake. Lakini niliona katika YouTube juzi kuna mama mmoja analalamika, anasema unajua tena Uislamu umewabana watoto wetu sisi. Eti Uislamu umewabana watoto wao wa kike, sijui umewabana mahala gani? Shafahamu? Lakini ndo dunia, na kajifunika mshungi vizuri tu, ushafahamu huyo anayesema hivyo eh? Sema subhanallah, lakini ndo wamezongwa na dunia. Ushafahamu eh? Dunia imewazonga. Mwingine aliwahi kusema Mungu atake asitake, sisi kushinda ni lazima. Ya Allah, ushafahamu? Mwanamke huyo hana hofu, Mungu atake asitake, la ilaha illa Allah. Lakini Mungu alivyomkarimu na mpole, kama hakumsikia anadunda tu. Shafahamu? Alikuwa na uwezo wa kulichomoa limi lake likafika mpaka huku tumboni, umefahamu? Kwa sababu ya utovu wa adabu aliyouonyesha. Lakini tayib. Kwa hivyo wa huwa mahmulu ala almukthi kama alimta fil aya walima sayati fil haidhi, na maelezo yatakayokuja kuhusiana na masala ya hedhi. Jambo la tatu ambalo ni haramu, atawafu, kutufu haula alkaaba, pembekezoni mwa alkaaba, fardhan, iwe tawafu ya fardhi au naflan, au iwe tawafu ya sunna. Lianna tawafa, kwa sababu tawafu bimanzilati salati, iko daraja moja na swala, inahitaji sharti zote za swala tawafu. Fayustaratu lahu at-taharatu kasalati, inashartizwa tawafu anayekwenda kutufu awe na tahara kama ilivyo sharti katika swala. Qala Rasulullah sallam, Mtume amesema at-tawafu bilbaiti, kutufu mbele ya Alkaaba, salatun, iko daraja ya swala. Illa anna Allaha, isipokuwa Allah mtukufu, ahalla lakum fihi alkalama, amekuhalalishieni wakati wa kutufu kuzungumza. Faman takallama, atakayezungumza, fala yatakallamu illa bikhairin, asizungumze isipokuwa azungumze maneno ya kheri. Na wewe umeinua huku, umefanya kazi miaka 30, unakwenda zako kwenda kumuomba msamaha Mungu, uko katika Alkaaba, uzungumze nini? Badala ya rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Haya ndiyo maneno ya kumwambia Allah katika nyumba ile tukufu, nyumba iliyojengwa kwa madhumuni ya wale wote waliomkosa Allah, wakienda pale wasamehewe madhambi yao kama walivyosamehewa malaika walipokwenda kutufu katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, pale waliposema kwamba hawezi kuumba kiumbe bora kama sisi. Hatimaye Adam akawa bora kuliko wao, wakamwambia sasa, huyo hapo mwamkieni. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo hapa ndio kidogo tupaeleze, pengine tukifika katika mlango wa mambo ya hija inaweza ikawa mbali. Sisi tunakwenda kuhiji kwa madhehebu yetu sisi, mwanamke anatengua udhu, mwanamke aliyo ajnabi, na miongoni mwa ajnabi mama watoto wako, ndio maana ukamuoa. Yupo bwana mmoja kule Dar es Salaam anapiga kelele, mwanamke atengui udhu. Ndiyo, atengui udhu kwa madhehebu zenu, lakini sisi kwa tulivyosomeshwa mwanamke anatengua udhu. Tumefahamiana? Sasa tunakwenda kutufu pale, na pale mahala angalau ingekuwa watu wake kama sie tuliomo humu tu, unaweza kumkwepa huyu mwanamke, lakini wakati mwingine hata unapoweka mguu hapo chini huoni, mnakwenda hivyo hivyo tu, mnasukumana kwinju kwinju, huwezi kuzunguka mzunguko mmoja usiguswe na mwanamke. Sasa tunafanyaje sisi madhehebu Shafii? Utakachokifanya ukifika kule, utatakiwa ukalidi madhehebu kwamba mwanamke akikugusa mwili wako bila ya kukusudia na kuwa na matamanio, udhu wako usitenguke. Ushafahamiana eh? Kwa hivyo utatia udhu, utakwenda kutufu tena pale, hata kama ukilazimika kumshika mama watoto wako. Wakati mwingine sisi viongozi, unamuona hajati wako ameshabwanwa, unatakiwa umshike mkono umtoe. Siku ingine mie mwalimu sijaigusa Alkaaba, unapapatua naye kwenda katika Alkaaba akaiguse angalau, maana kuigusa Hajaril Aswadi roho mkononi. Kwa sisi kula yenyewe na kosha, hatuna afya. Ukienda pale unataka kwenda kufa makusudi. Na kugusa Hajaril Aswadi ni sunna, sio lazima ukaguse ukataka kufa. Shafahamu eh? Wala tulqu biaidikum, ehe, ukajipeleka kwenda kujilazimisha lazima nikaiguse. Basi wewe ukitaka gusa hiyo Alkaaba, kwa kuwa uwezo huna, baada ya rukuni liyamani ukirudi hapa nyuma unakuwa na nafasi kidogo ya kuweza kuigusa Alkaaba. Kaguse ile Alkaaba pale, ndani yake imebeba Hajaril Aswadi. Kwa hivyo tutafanya mabadiliko ya kukalidi madhhabi tukiwa kule, ili tuweze kwenda na mazingira yaliyopo pale. Inshallah sie sote mwakani tunakwenda hija, sio? Kwa hivyo sote tuwe hilo tunalijua, na ninaamini mote nyie mtakwenda pamoja na taasisi yetu ya Alhuda. Sawa eh? Alhuda inakusubirini insha Allah. Haya, anasema faman takallama fala yatakallamu illa bikhairi eh? Sahihul isnadi, hadithi hiyo. Qiraatul Qur'ani, jambo jengine lililo haramu kwa mwenye janaba kusoma Qur'ani. Qala Rasulullah sallama, hoja yetu sisi ni Bwana Mtume amesema, la taqra'ul haidhu, hasomi mwanamke aliyo ndani ya siku zake za hedhi, wala aljunubu, wala hasomi mtu mwenye janaba, shay'an min alqur'ani, sio kushika msahafu. Kushika msahafu ni kesi nyingine, ile kuisoma Qur'ani hata kama hakushika msahafu, maadamu ana janaba, maadamu yuko katika hedhi ni haramu. Na sisi tunaishika hadithi hii ya Bwana Mtume ambaye rawahu Tirmidhiyu wa ghairuhu. Sawa.
Na karibu madhehebu zote huo ndio msimamo wao, lakini imekuja hapa katika karne miaka 800 hapo baada ya hijra ya Bwana Mtume, ndipo walipokuja kupatikana baadhi ya wanawazuoni wakawa wanasema inajuzu. Wakati mwingine mtu kahifadhi katika mashindano, kwa hivyo atashindwa kwenda kushiriki mashindano. Ushafahamu? Sasa hivi hapa kwetu Unguja kuna vyuo kabisa kinajulikana hicho kinasomesha mwanamke anaruhusiwa kusoma Qur'ani, kushika msahafu hata akiwa na hedhi. La ilaha illa Allah. Hata kuipa taadhima tu ule msahafu basi, eh? Sisi tumeambiwa yasalunaka anil mahidh qul huwa adha, si ndio kasema Mungu hivyo? Alafu akaagiza nini? Sisi tumeambiwa ahali zetu, wapenzi wetu wakiwa katika dharura hiyo, katika lile jambo tuwe mbali nao. Wewe msahafu wa Mwenyezi Mungu kitu tahara kabisa, kwa nini mtu akivamia akichezee? Lakini siku hizi hayo ukisomesha waonekana wa zamani sana, eh? Lakini mimi nakwambieni bakini na uzamani wa kuyashika haya, sawa? Bakini na uzamani wa kuyashika haya. Tunakwenda mulahadhatun, angalizo kidogo. Yajuzu liljunubi imraru lqurani ala qalbihi min ghairi talaffudhin bihi, inajuzu kwa aliye na janaba Qur'ani kumpitia moyoni bila ya kuitamka, eh? Manake ukiitamka ndo unasoma, kukupitia tu hivi kama umeangalia kama hivi tu inajuzu, sawa. Tayib, wayajuzu lahu qira'atu adhkari alqur'ani, inajuzu mtu aliye na janaba kusoma dhikri za Qur'ani biqasdi dhikri, kwa kukusudia dhikri. Kwa mfano mtu ana janaba katakiwa omba dua, anaweza akasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hapa hasomi Qur'ani kwa maana ya Qur'ani, hapa anasoma Qur'ani kwa maana ya dua. Tumefahamiana? Na kwa maana hiyo ndiyo mtu aliye na hedhi, mtu aliye na janaba anaweza akaikamata Riyadha Salihina na akenda akasoma, pamoja na kwamba ndani ya Riyadha Salihina ziko mamia za aya za Qur'ani, kwa sababu pale hasomi Qur'ani, anasoma nini? Riyadha Salihina, hadithi za Bwana Mtume. Sawa hapo, eh? Wayajuzu lahu qira'atu adhkari alqur'ani biqasdi dhikri la biqasdi alqiraa, si kwa kukusudia kusoma, eh? Wakati mwingine mtu ana uradi wake, wakati wa kulala anasoma almuawadhati, qul huwa Allahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nasi. Uradi wake mwenyewe wakati wa kulala, kila sura moja apate 11. Kama ni uradi, anaweza akasoma kwa maana ya dhikiri, hasomi kwa maana ya Qur'ani. Ushafahamu? Wakati mwingine mitaani mwetu mwenyewe ukisahau kusoma Qur'ani, Allahu akbar, siku hiyo wachawi wote wameja kufanyia mazoezi nyumbani kwako. Ushafahamu, eh? Alafu unaweza ukashangaa hivyo, hapa mjini wachawi wanapatikanaje? Lakini kumbe kuna wachawi hapa. Hii bwana we, kuna wachawi. Tayib, wadhalika ka an yaqul rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Al-Baqara, biqasdi duai. Wa ka an yaqula idha rakiba dabba, akipanda mnyama au akipanda gari au vespa yake, anatoka nyumbani Kwenda kazini, subhanalladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin. Anapanda chombo, ana janaba, anaweza akasoma hiyo kwa maana ya dhikri, Biqasdi dhikri la biqasdi alqiraa. Jambo la tano ambalo ni haramu kulifanya kwa aliye na janaba, masul mushafi, kuushika msahafu, wa hamluhu, na kuubeba msahafu, Au masu waraqihi, au kuzigusa zile karatasi zake msahafu ni haramu. Au jildihi, au ngozi ya hili gamba la msahafu ni haramu. Au hamluhu fi kaisin, au kuubeba msahafu ndani ya mkoba maadamu ana janaba ni haramu. Au sundukin, au kubeba msahafu uliomo ndani ya sanduku, kwa mfano sanduku la hitima, sawa, ndani yake mna vijuzuu vile, ni haramu kulibeba mtu akiwa na janaba, sawa. Tayib. Qala taala la yamassuhu illa almutahharun. Hii ndiyo hoja yetu siye tunayosema haturuhusiwi kukamata msahafu kwa mwenye janaba au mwenye hedhi, Hoja yetu ni aya hii, la yamassuhu illa almutahharun. Wenzetu wanaosema hapana, aya hii wao wanasema dhamiri yake inarejeshwa kwa malaika, kwamba hawaishiki hiyo Qur'ani huko isipokuwa malaika watakatifu, lakini huko lakini sisi hatuko hivyo, Tunafahamiana vizuri. Tayib. Alwaqia. Waqala sallallahu alayhi wasallam la yamassu alqur'ana illa tahirun, asikamate Qur'an isipokuwa mtu aliyetahara. Rawahu Tabarani wa Maliku fil Muwatta'i. Hadithi hiyo ni mursal. Sawa. Mulahadha, yajuzu liljunubi, inajuzu kwa mwenye janaba, hamlul mushafi, kuubeba msahafu, idha kana fi amtiatin, utakapokuwa msahafu uko jumla ya mizigo, labda anatoka Dar es Salaam na mabegi ya nguo na nini, ndani yake ukawa msahafu. Asitengeneze kibahasha cha mzigo kwa lengo la kukusudia kuubeba msahafu. Isiwe hivyo. Sawa. Walam yaksid hamlaha bidhati, iwe ya kukusudia kubeba ule msahafu kwa dhati. Bal kana hamluhu, bali ubebaji wake wa kubeba msahafu tabaan lihamli lamtia, inafuatia ule ubebaji wa ile mizigo wa thaubi na nguo, Wakadhalika yajuzu lahu hamlu kutubi tafsiri lquran, inajuzu kubeba vitabu vya tafsiri ya Qurani, akina Ibn Kathiri hao, sawa, Tabari, Qurtubi na wengine, Zamakhshari, unaweza ukabeba hivyo. Idha kana tafsiru akthara min alquran, yatakapokuwa maneno yale ya tafsiri ni mengi kuliko ile Qurani. Na ndio kwa mfano unaikuta tafsiri ya Tabari labda ina juzu 15, au utaona ni tafsiri ni maneno mengi kuliko, sawa. Sahihi. Walianna fa'ila dhalika, na mtu ambaye atabeba vitabu hivyo, la yusamma urfan, haambiwi kikawaida hamila alquran, kwamba amebeba Qurani. Inshallah hapa tutasimama, tutakuja kuondokea kesho katika somo jingine alhaidhu, ambalo nalo linawajibisha kukoga. Kwa hivyo inshallah kesho Mungu atuwafikishe tuje kuendelea na somo hilo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Jazakallahu khair.
Mimi kidogo
Naam, Sheikh Abdallah.
ulizungumza pale kwamba kuna watu waume, sisi baadhi yetu tunachukua muda mrefu hatuendi kwa ahadi zetu, sivyo? Haitakiwi, sawa.
Naam.
Je, ikiwa mume amemtumia mke haki zake na mke Anamhangaisha mume kwenye haki zake. Kuna haja kwenda kulala zamu hapo?
Ehe. Kwanza arrijalu qawwamuna ala nisai.
Haijawekwa.
Ila kwanza Sheikh Abdallah ulijue. Jambo la pili, ulipokuwa unaozeshwa uliambiwa maneno mengi, likiwemo wewe ndio mwenye majukumu 1, 2, 3 kwa mkeo. Itakapotokea unushuza, unushuza ni kutokuwa na twaa mke kwa mumewe, sawa? Wewe wajibu wako umweke kitako, umuelimishe kwa mujibu wa dini yake, anajua anachokifanya, Uislamu wake umemuelekeza vipi. Hilo ni jukumu lako. Kama umekaa bado hakutaka kukubali maelekezo ya dini, dini yetu inatuelekeza hatua ya pili kwamba kama mulikuwa mnalala kwa 5 kwa 6, wewe shuka ulale chini. Ikiwa huyu mke hukukamatiwa naye skuli, na huyu mwanamke anajua dini yake na wajibu wake, na kwamba mume atakapokuwa ameghadhibika na kuto kupata haki yake usiku mzima, huyu mwanamke analaaniwa. Kama ulioa mwanamke mwenye kulijua hilo, ukienda kulala chini atakufata au atakuita mume wangu nisamehe. Lakini kama mulikamatana huko katika mikutano, na wewe uliuona mzigo ukakupendeza mzigo, tuoane. Na wakati mwingine ndoa yenyewe inaanza watu baada ya kupakaa matope, Alafu ndo hujidai kutafuta maji ya kutaka kujisafisha. Sasa huyo kama anakunyima haki yako anaweza, ukimwaidhi hawaidhiki, ukishuka chini atacheka sasa, hehe, nataka ukalale chumba cha pili hasa. Ushafahamu? Kwa sababu kosa lilikuwa lako wewe mwenyewe, hukujua mahala gani pa kwenda kuoa, nani anastahiki kuoa. Sio kila mwanamke ni mke, wala sio kila mwanamume ni mume. Ushafahamu? Naenda kumuoa mwanamke akwenda mikutanoni asubuhi na mchana, afu anacheza magoma ya mikutanoni, alafu useme huyo mke, hilo shamba la bibi. Umefahamu?
Mimi nimuulizia mtu,
Hatujamaliza.
kuna mtu alinituma nimuulizie wewe.
Basi ushafahamu. Kama hapo hakuridhika na kupata nini, sheria yetu sisi imetuelekeza, Uislamu umetuelekeza, chukua hatua kidogo ya kumchapua. Usimpasue, Mtume kasema, usimpige usoni, lakini kidogo mfanye ahisi mume wangu kachukia. Ikiwa nunda, hata ukimtandika hajali, ndo atakwambia hapa sasa ninalala nimevaa always. Ushafahamu? Ndiyo tena kakasirika hapo, atalala na jinzi. Sheria yetu inatuambia fab'ath hakaman min ahlihi wa hakaman in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Lakini tatizo tulilo nalo leo, hata kama munapeleka hiyo kesi kwa wazazi, au wazazi wa kuinusuru hii ndoa wapo. Mke akenda kwao, akenda akasema yake, unaanza kutukanwa huko huko uliko Abdallah. Naambiwa sie mwana wetu sio mtumwa, usimfanye hivi, hatutaki. Ushafahamu? Lakini kumbe wanafanya makosa. Si unajua kesi ya Nabii Allahi Daud, eh? Walipokuja wale watu wawili, eh? Akasema inna hadha akhilahu 99 na'aja walia faqala kfilniha, wa azani fil khitabi. Akasimama mshtaki. Nabii Allahi Daudi hakutoa nafasi kwa mshtakiwa kujieleza. Faqala laqad dhalamaka bisuali na'ajatika ila ni'ajihi wa inna kathiran min alkhulatai la yabghi ba'dhuhum ala ba'dhin. Wale mabwana wakashikana mkono, oh, wanaondoka pamoja. Sasa Daudi anashangaa, Hivyo ingekuwa wameshtakiana kweli wale wana ugomvi wale, wangeondoka namna hii yao. Mungu akaja akamwambia baada ya mengi ile khara wa anaba, aya zimezungumza pale, akaja akamwambia Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, we tumekufanya kiongozi, usifikiri unaowaongoza wote watakupenda. Hili ndio tatizo wanaopata matatizo watu hapa duniani, Kwa sababu hawa hawakunichagua, ndio ishakuwa nongwa tena hiyo. Wewe sasa hivi ushakuwa khalifa, fahkum baina nnasi bila haki. Watu ukiwaongoza waongoze alivyotaka Mungu. Kwa hivyo Daudi alilaumiwa kwa sababu alisikiliza kesi ya upande, hakupata ule mrejesho wa upande wa pili. Sasa hilo ndio tatizo nalo tulilo nalo. Wazee tulionao nao si wote tunaokwenda kuwaolea. Mama akishamuona mwanawe kapata tatizo kidogo anakutukana yeye. Na watoto wenyewe waume wa siku hizi nao hawana maana, na yeye anamtukana huyo. Kulikuwa na kesi hiyo, mama wamekwenda sijui mazikoni, sijui wameenda katika shughuli gani, mume anamwambia mama, sie tunaenda zetu na mke wangu leo, huyo haondoki. Mama, leo haondoki vipi? Ehe, leo huyo haondoki, huyu mke wangu hivyo, na hunijui mimi nimebanwa kiasi gani hapa, pengine kapita mbele yangu, mimi nishakuwa niko maji, unasemaje haondoki? Nakwambia huyo leo haondoki. Basi kama haondoki, mama, twende ukanifanyie kazi yangu kwa mke wangu nyumbani. Kamwambia hivyo hivyo. Sasa useme kamtukana, kampa anachostahiki. Sasa ni hilo mwalimu, lete jengine.
Amsama swala moja.
Mwalimu, si mimi.
Basi mimi swali langu linauliza kwenye josho hapo.
Naam.
Nishawahi kushuhudia kwa mtu anatoharishwa kwa nifasi, kwa ule mzazi. Lakini kuna mtu, mama kavaa kanga kifua hapa, kuna mtu anachukua kota ndefu anamwagia maji. Je, ile kuna
Huo utovu wa adabu, na huyo mwenye mkewe hana adabu pia. Maanake we mkeo aende akakogeshwe na mtu kavaa ukanga mmoja, alafu ikishakoroa kanga inapita. Huyo mtu hana adabu, kama huyo mwalimu naye hana adabu, mchimvi, na huyo mume mpumbavu. Ushafahamu? Kwani kukoga tatizo lake nini? Hiyo kusema na waitu rafal janaba, kajifundishe wewe ukoje kumkogesha ahali wako. Ushafahamu? Au na waitu rafal haidhi iwe tatizo ya kwenda kumtafuta mtu, njoo muoneshe misupusupu, alafu akishakukoga we mzima uone. Mafanya masara. Naam mwalimu.
Kusema kwamba huyu msafiri huyu alipata dharura kwamba akatayamam kwa ajili ya ile janaba, ile swala yake hatuilipa kama yule aliyefunga pia.
Naam. Huyo msafiri mahala alipo hakupata maji, ushafahamu? Huyo akishakuswali basi halipi. Sawa? Mtume anatuambia mchanga ni tahara ya mtu aliyekosa maji hata kama miaka 10. Akiwa na janaba atatayamamu, akitaka kuswali atatayamam basi. Lakini akiwa safarini, Lakini kama katayamam kwa sababu ya baridi, akipata chombo cha kuchemshia maji ile swala ailipe. Kama alitayamam kwa sababu hapa meli 4 maji yamekauka, zawa yamekatika na hapana mahala pa kupata maji, akatayamam, hapa baadaye akipatikana maji ailipe, kwa sababu hapa sio aghalabia mahala pa kukosa maji. Sawa? Asante mwalimu.
Mwalimu, na swali moja tu.
Linaweza likawa la mwisho pengine.
Kuna mtu aliwahi kuniambia, lakini zamani kidogo, kwamba huyu ilikuwa hajafanya masuala ya ndoa, sijui kwamba ilikuwa ni maradhi au ni hali ya kawaida kwake. Mara nyingi akijisaidia haja ndogo, mwisho anamalizia hiyo manii. Sasa mtu kama huyu muda wote huo atalazimika aoge au tena kama sasa bauli mfano wake itakuwa?
Kwanza hilo halijatokea. Kuna kitu kinaitwa wadie. Hichi kitu ni cheupe kama maziwa. Kuna watu wana maradhi hayo. Kuna kitu kingine kinaitwa madhii. Madhii inakuwa ile mtu anapotaka kwenda mjini, Mwenyezi Mungu mwenyewe ametengeneza mitambo hiyo kama glisi, shafahamu? Ehe. Kwa hivyo inatoka hiyo. Maradhi haya ya madhi alikuwa nayo Saidina Ali, alikuwa anatoka huo bila ya sababu yoyote ya msingi. Kwa hivyo alimtuma, kama sijakosea, Mikidadi aende akamuulize Bwana Mtume, kwa sababu Saidina Ali pamoja na kwamba Bwana Mtume ni mtume wake, lakini mkwewe. Sasa kumuuliza vitu kama hivi inakuwa kama kidogo sio nidhamu kwa mkwewe, au sio? Akamtuma akamuulizie kwamba mtu aliye na maradhi haya ya Rasulullah anakoga? Mtume akamwambia hapana, huyu anatia udhu, lakini na ile nguo iliyogusa madhi itabidi ikoshwe kwa sababu ile madhi ni najisi. Sawa? Shafahamu?